Kuna huyu kijana handsome virgin alikuwa anaitwa Jayden manzee.
Si hata mimi niko handsome.
Na we ni virgin.
Eh, eh.
Wanga yao. Hapana jaribu. Wakenya sio wajinga bwana. Ati
Wakati, okay, first one reason is wakati nilikuwa soko nilikuwa so public. Hawakunitaka. Sasa wakati alikuja wakaanza kunitaka. Unaona? So na kuna venye mambo inaweza kuwa urudi soko. Nikiweka public alafu niachwe.
Hey, hey, what's up my people? It's your girl, The Cool Kid aka watu wengi pale vile TikTok, lakini handle ya YouTube bado ni The Cool Kid. So guys, niko na huyu kijana, sijui tunatoshana age na miaka na uhai, I don't know. Okay, guys, ako na ndevu, mi sina ndevu. Ako na beards. Tulisema by the way, kuna content nilifanya. Women will respect you. Not that one. Ilikuwa aje? Beards will only grow when you respect a woman. Na guys, nimeanza kusense ana come up. He's like ameanza kurespect. I hope vitu hazita change hapo katikati. So guys, acha tuanze na a brief introduction about himself. Hi.
Hi, hi.
What's your name?
My name is Jayden underscore Wema. Yo yo.
Oh, Jayden.
Yeah.
Jamani, unajua ukisema jina lako Jayden mwenzako unanirudisha pale kwa ile kipindi ya Citizen inaitwa Maria. Kuna huyu kijana handsome virgin alikuwa anaitwa Jayden manzee.
Si hata mimi niko handsome.
Na we ni virgin.
Eh, eh.
Wanga yao. Hapana jaribu. Wakenya sio wajinga bwana. Ati we ni?
Uko na evidence?
Ah, sina evidence.
Kama uko na evidence, comment hapo.
Sina. So Jayden, welcome to my show.
Yeah. Thank you.
Today I've been asking a random question. So first, acha tunaanza tu polepole. Are you dating? Sitaki nikuulize swali yenye itakushinda kujibu and you are not dating.
Yeah, sure, I'm dating.
Okay, you're dating.
Yes.
That's fantastic. Huh? So Jayden, the question is, do you prefer your relationship with your gaidi, that girl gaidi, to be public or private?
Kitu ni private. Mbona kwani mbona announce? Kwani ni promotion ndio tunaiweka public? Hii si bidhaa iko soko.
Haijakuwa vita bro, haijakuwa vita.
Yeah.
Ni tu swali nimekuuliza, do you prefer it to be private or public? Usinipige bro, sitakunyang'anya.
It is private. Yes, it is private.
Okay, give me a strong reason mbona una support hii kitu lazima ikuwe private.
Wakati, okay, first one reason is wakati nilikuwa soko nilikuwa so public. Hawakunitaka. Sasa wakati alikuja wakaanza kunitaka. Unaona? So na kuna venye mambo inaweza kuwa urudi soko. Nikiweka public alafu niachwe.
Na unajua shida ni huyo ni kiumbe, ni girlfriend, inaitwa girlfriend. Huyo hajakuwa mchumba ambaye hata tumevishana pete pale vile mkaenda pale kwa church wenyewe mkakuwa prove that you are now husband and wife. Unajua huo tu ni girlfriend, a normal girlfriend bro.
Umesema ukweli. Ni girlfriend, sio wife. Kama ni wife ingekuwa another story. Unaona hii kidole? Iko na ring? Haina. Ndio maana iko private.
Baba wewe sija
So girlfriend lazima akuwe private for reasons being bado hajakuwa wife. Akikuwa wife, hii hata nitawatangazia kwote.
Okay. Acha nikuulize. So have you ever gone through her phone? Maybe shetani tu amekutuma ukasema let me just today, hata unajua wanaume nyinyi mnajifanyaga ati kidogo hata nicheze game. Sijui kama we pia hiyo situation umewahi kupata, unasema ati acha nicheze tu game moja tu peke yake.
Yeah.
Lakini in your mind, we na akili yako mbovu unataka kwenda kwa messages.
Si uongo, hata ndio hii niko nayo hapa saizi.
Uko na simu yake?
Ndio hii simu ya we share. Anaenda na yangu, naenda na yake. Yeah.
Jamani, si kwenye nitasikia Jayden umechitiwa, si kwenye nitasikia watu ati hao wawili walikuwa wakipendana wakachinjana. Aki si mimi nitaleta promotion ya sanduku. Jayden, are you for real? Hiyo ni simu yake.
Yes. Hii ni simu yake.
Hebu leta ni confirm.
You can confirm it.
Hey, you cannot convince me that easily. People, you know me, right?
Yes.
I'm not this person who is being convinced so easily. Why?
Yes. This is a phone. Hata ukiingia WhatsApp.
Mtazamaji, hadi kwa inaitwa home gallery ni demu.
Alafu kuna ile center gallery ni boy, ni yeye. Hii kitu inakaa real. Okay, so Jayden, eh?
Yeah. Yes.
Okay, let me acha tu nikuulize aje. Right now, do you wish to introduce this special person to your parents? Na yeye pia akujulishe kwa wazazi wake, ama mjafikia kwa hiyo point?
Okay, for now I communicate with her mom, she communicates with my mom. Amekuja home. Yeah.
Basi mimi naweza declare hii war tayari nyinyi ni wachumba bwana. Kama we mwenyewe ongea na mamake, yeye pia anaongea na mamako, shida iko wapi? We muoe msichana, peleka mahari. Jamani.
Kuna ile sisi kama Wameru huwezi enda kuchukua.
Mnajua ama uko na panga sahi? Mnajua nyinyi wa Meru siwaamini.
Hapana, hapana.
Uko na panga?
Hapana, niko na jacket pekee.
Okay. Okay.
Ni kama sio Meru huwezi enda kuokota na ulete kwa nyumba. Kuna zile naitwa nini? Steps. Naanzaga na ruracio. Hata before ruracio lazima tuende huko kwanza kaa familia. Unaona wale wazee unawadharau wingi. Kwanza unawatuma, unawaambia endeni kwa ile familia, pay ripoti, sema na kujia msichana tunamtaka, kisha tunapanga siku ya kwenda kulipa mahari. Kutoka hapo tunapanga harusi, na sasa hapo hiyo ndoa na si kitu ya siku moja, inaweza chukua even 1 to 2 years. Yes.
Sasa hao wazee inamaanisha hao wazee mnawatuma for 2 years. Mzee bado anatembea tu polepole akingoja 2 years ifike.
Itabidi. Itabidi. Si anataka wajukuu.
Wazee nyinyi wazee wa Meru basi mko na kazi.
Si anataka wajukuu. Ehe.
Jamani. Okay. Okay, let me ask you this. Eh?
Yeah.
Suppose now umepata be wako venye sahii mko loyal hadi uko na simu yake pia ako na simu yako. Mpate tu anakucheat sahii. Unaweza fanya nini? Unaweza mfanyia nini?
Okay, unajua kuna kucheat tofauti. Unajua kukaa ni kuflirt. Tutagombana tu kidogo kidogo, lakini kama ni ile the Pluto anasema kudhinush, ile itabidi tu bye bye kidogo. Itabidi
Kwa hivyo we utachukua tu ya kugombana, si ya kuchinjana mapisu.
kama ni kuflirt. Kama ni kuflirt.
Okay. All right.
Lakini si tunakukubalia. Usikie, si tunakubalia kwa flirt.
Ah, all right.
Yeah.
So Jayden, let me pose the last question. Tukimaliza show. Unaona pale vile ma celebrities kina nani? Lakini I just love this lady by the name Azziad Nasenya. Azziad once said that I will never ever post my partner kwa social media. I'm into social media, not my partner into social media. Akitaka kwenda social media, aende social media with a different thought. Si kuenda kusema ati hello guys, mimi hapa hivi naitwa Onyango. Azziad and I are dating. I just love the lady. So unaona kina Bahati pale vile mazee wanang'ara, sahii wako Dubai. Mafotos tunapata pale vile kila siku TikTok chenye walifanya, hata kama walikula mguu ya mbuzi lazima tutajua walikula mguu ya mbuzi. No, unaona kina Eve Mungai pale vile mapost vile moto moto, kina Ajib Gathoni manzee tunajua chenye wanafanya pale vile. Sasa wewe ukiona hiyo, do you see that one? We unaiviwaje? Is that a show off ama wase wanapendana ya ukweli?
Okay, mapenzi si ya kushow off, but what they are doing, hii life tu ni once. Na the reason uko hapa ni pesa unatafuta, hata wale ni pesa watafuta. So hata ile vile wanafanya, it's still a way of making money na spending it. Ukipata pesa, usipate pesa uiweke vizuri, wacha pesa ikuweke vizuri. Na ni hivyo.
Okay.
Yes.
Thank you so much, Jayden, for being here. Hey, my people, watu wengi pale vile. I've been your host, The Cool Kid. If you're new here, make sure you subscribe to my YouTube channel at The Cool Kid. Like, comment, and share. And don't forget to turn on the notification bell. Tukimalizia, ebu ambia watu your handle page pale vile.
Ehe, nipate all social media platform. Newton Jayden, TikTok Jayden underscore Wema. Ehe, namba ya M-Pesa.
Waambie. Waambie bro, unajua comrade, kumbuka we ni comrade, waambie.
Namba ya M-Pesa utaipata tu pale hivyo ukinifollow kwa bio yangu iko tu hapo, rusha kakitu.
Okay, kaboom.
Yes.
Thank you so much for watching my show. See you next time.
Kaboom.